Naomba unielewe pointi hii. Sasa hivi tukisema kuwa tuna waimbaji wa nyimbo za Injili tunajidanganya. Yaani tukisema tuwapange waimbaji wa nyimbo za Injili ambao tunawafahamu wakubwa, tukasema kwamba hawa ni waimbaji wa nyimbo za Injili, tunajidanganya. Kwa sasa hatuna waimbaji wa nyimbo za Injili, ila tuna waandishi wazuri wa maneno ya Mungu. Yaani ana uwezo wa kuunganisha maneno akayaunganisha akayaimba, tukaita wimbo wa Injili. Lakini huo wimbo ndani yake una nini? Wimbo huo ndani yake yeye anasema kwamba anaimba ili watu wahudumiwe. Lakini kwa mtu ambaye ameokoka akiutazama huo wimbo, ule wimbo umelenga pesa, umelenga mafanikio ya mwimbaji, umelenga huyo mwimbaji afahamike. Lakini wimbo kama wimbo haulengi kumhudumia mtu ambaye hajaokoka, haulengi kuwaokoa watu, haulengi huo wimbo kuwafanya watu waokoke. Unalenga mafanikio au mapato ya muimbaji huyo ambaye ameimba huo wimbo. Kwa sasa hivi tukisema kwamba tuna waimbaji wa nyimbo za Injili, mimi nakataa, hatuna waimbaji, ila tuna waandishi wazuri sana. Yaani nyimbo hizi za siku hizi zote ambazo nazisikiliza hizi za Injili hizi nyingi zote zote hizo nyimbo ndani yake hazina upako, bali zinalenga mafanikio. Kweli wapo ambao wanaimba, utawasikiliza nyimbo zao zinabariki, zinajenga, nao ni wachache sana. Na ukikuta hao waimbaji, yani ukimkuta huyo mwimbaji anaimba huo wimbo ambao utakubariki, amesimama vizuri sana na Mungu. Lakini achana na hawa waimbaji, yani kwenye waimbaji tulionao hapa 100% tuna waimbaji 10 tu ambao wanaimba nyimbo utabarikiwa. Lakini waimbaji hawa 90 wote wanaimba ili wafanikiwe. Ngoja nikwambie, sasa hivi dunia tulionayo sio tena dunia ya kuhubiri Injili kwa watu ambao wanajiita wameokoka, kwa watu ambao wanajiita waimbaji. Tuzungumze tu, sio muda wa kufanya injili kwao, ila ni muda wa kutafuta pesa. Leo hii mtu anaandika wimbo ili afahamike ulimwengu. Huyo mtu haandiki wimbo ili Mungu Yesu atambulike kwa mataifa, bali anaimba wimbo ili apate mafanikio. Ngoja nikwambie, kwanza nyimbo ya Injili sio uandishi, tuelewane. Yaani kama umesimama vizuri na Mungu, nyimbo ya Injili sio kuandika kwenye daftari. Yaani nyimbo ya Injili kama kweli unaimba wimbo ili watu wabarikiwe, sio kuandika kwenye daftari. Naomba unielewe kwa umakini. Wimbo wowote wa Injili huwa unakuja kwa ufunuo, sio kwa kuandika. Yaani wimbo wowote ambao Mungu anataka uwahudumie watu, huo wimbo huwa unakuja kwa ufunuo. Hauji kwa mtu amekaa kwenye kiti anatafakari anaanza kuandika. Maana yake kila anachokiandika kinatoka kwenye ubongo wake, hakitoki moja kwa moja mbinguni. Yaani hakina connection moja na Mungu na Roho Mtakatifu, bali kina connection na ubongo wake, anaanza kuandika. Hiyo sio nyimbo ya Injili. Huyo ametafuta melody ya yeye kutoka. Nyimbo ya Injili ni ile mtu inatokea tu automatic, yani inatokea tu wimbo, mtu anaanza kuimba. Huo ndo wimbo ambao Mungu ameufunua ili watu wengine wabarikiwe. Sasa leo hebu jiulize, tuna waimbaji wengi sana wa nyimbo za Injili ambao hawa waimbaji wana uwezo wa kumwandikia muimbaji wa kidunia mziki. Yaani huyu mwimbaji wa nyimbo za Injili anaandika wimbo wa kidunia, anamkabidhi huyo mwimbaji wa kidunia, ni wimbo wake. Huo wimbo ataimba huyo mwimbaji wa kidunia, wimbo wa mapenzi, lakini umeandikwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Umeandikwa na mtu anayejiita ameokoka, umeandikwa na mtu ambaye tunasema kwamba huyu nyimbo zake zinabariki. Sasa hiyo kalamu unayoitumia, hilo daftari unalolitumia kuandika nyimbo za dunia, za Injili, ndio hilo hilo limetumika tena kuandika Bongo Flava. Alafu eti tunasema tuna waimbaji wa nyimbo za Injili. Ngoja nikwambie, Tanzania hii hatuna waimbaji wa nyimbo za Injili, bali tuna waandishi wazuri sana wa nyimbo za Injili. Lakini tukisema eti tuna waimbaji wa nyimbo za Injili, tunajidanganya. Hakuna muimbaji yeyote wa nyimbo za Injili, wapo wachache sana. Leo tazama, wapo kuiangalia dunia, yakitoka mapiano na wao wanaandika mapiano, eti wanasema wanamsifu Mungu kwa kupitia njia ya mapiano. Ikitoka mziki wa singeli na wao wako tayari kuandika singeli, na wao wanasema wanamsifu Mungu kwa kupitia mziki wa singeli. Sasa hivi imetoka AI na wao wanaitumia hiyo AI kusema eti kwamba ni maarifa yanaongezeka. Sasa hayo maarifa ndio yatakayokufanya usione mbingu. Yaani ukiwa unafatafata tu maarifa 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 maarifa, hayo maarifa chanzo chake ni nini? Chanzo cha hayo maarifa ni kukupeleka kuzimu. Nimeshasema sana, AI sio mpango wa Mungu. AI ni mpango wa adui. AI ni mpango wa kuzimu. Na yeyote ambaye unatumia AI unasema eti maarifa yameongezeka na mtukuza Mungu kupitia AI, wewe elewa tu unamtukuza shetani. Hakuna cha maarifa kuongezeka hapo, hakuna cha kumtukuza Mungu kupitia AI. Wewe elewa unamtukuza shetani. Kwa hiyo sasa point yangu ni nini? Point yangu ni kwamba kwa sasa tusiseme kwamba tuna waimbaji wa nyimbo za Injili, tusiseme hiyo lugha, tuseme tuna waandishi wazuri wa nyimbo za Injili, kwa sababu hakuna mtu ambaye utasikiliza wimbo huo wimbo utakubariki. Tunadanganyanaga tu, nimebarikiwa na wimbo wako, yaani wimbo wako, hakuna kubarikiwa. Hivi unaelewa maana ya kubarikiwa? Huyu anayesema amebarikiwa na huo wimbo anaishi kwenye dhambi. Ni wimbo gani ambao umembariki ukashindwa kumuondoa kwenye dhambi? Kwa sababu kama wimbo umekubariki ni kwamba uachane na dhambi. Sasa si wimbo umeusikiliza, umekutia mafuta, umekwambia uokoke, manake uachane na hiyo dhambi kupitia huo wimbo uokoke, uanze kumtumikia Mungu. Lakini sasa huyu anayesema kwamba wimbo umembariki, wimbo umemuinua, umemtoa mahali fulani na kumpeleka mahali fulani, bado anaishi kwenye yale maisha ya dhambi. Sasa ni wimbo gani ambao umekubariki? Kwa tukisema kwamba tuna waimbaji wa nyimbo za Injili tunajidanganya. Hatuna waimbaji wa nyimbo za Injili, ila tuna waandishi ambao wana uwezo wa kuandika wimbo ukafurahisha moyo wako, lakini sio kukubariki uweze kuacha makando kando. Sio wimbo ambao una uwezo wa kukubariki ukaacha dhambi. Sio wimbo ambao una uwezo wa kukubariki ukakuonya ukaachana na vitu vibaya, bali ni wimbo ambao utaufurahia, utaufurahisha moyo wako, ila hautafurahisha maisha ya wokovu. Ndo hali tulionayo katika dunia hii ya sasa hivi. Waimbaji wengi wa nyimbo za Injili sio waimbaji wa nyimbo za Injili, ila ni waandishi wazuri sana wa nyimbo za Injili, yaani ni waandishi wazuri wa maneno ya Mungu. Wimbo ambao una uwezo wa kukubariki ni ule ambao Mungu ameushusha tu, yani kuwa na hili wala lile. Unashangaa tu wimbo unashuka, unaanza kuimba, utumie hata daftari, umize hata ubongo. Roho Mtakatifu yeye ndo anayesema na watu. Roho Mtakatifu yeye ndo anayezungumza na watu. Roho Mtakatifu yeye ndo anayekupa ujumbe, kwa sababu ameshajua huo ujumbe. Kuna watu utaenda kuwafungua, kuna watu utaenda kuwaokoa, kuna watu utaenda kuwainua kutoka viwango vya chini na kuwapandisha viwango vya juu. Sasa leo mtu unaimba, sisi ndo wale sijui tulikuwa tunafanyaje. Huo ni wimbo au ni wimbo ambao unafurahisha moyo wako? Kwa hiyo tuwe makini na nyimbo tunazozisikiliza. Tusiseme ni nyimbo zinazobariki, bali ni wimbo ambao unafurahisha moyo wako. Ni sawa na wimbo wa Zuchu tu, ni sawa na wimbo wa Diamond, ni sawa na wimbo wa Harmonize, ni sawa na wimbo wa Diamond, wa Alikiba, ni sawa na nyimbo zozote ambazo unazisikiliza. Hivyo zimetofautisha tu kwamba huu ni wa Injili unaimba Yesu, huu unaimba mapenzi. Ndio hicho. Zingatia sana, tupo kwenye nyakati mbaya, nyakati za mwisho. Mungu akubariki sana. Langu jina Benjamin Mahega, tunaangaza pasipoangazika. Amen.